Au vipi? Wale wenye kusoma private wanatoa gharama. Tumeelewana jamani eh? Waliokosa fursa ya kusoma shule kama hizi, na mtu anataka elimu zaidi, apate elimu bora, akaamua kwenda private. Kwa hiyo ndani ya njia za kupata elimu ni wewe kuwa tayari kutoa gharama. Kuna ununuzi wa vitabu, kuna gharama za mitihani. Tumeelewana jamani eh? Pesa mbili tatu za kununua kachori ukiweko shule, hizo zote ni katika njia ya kutafuta nini? Elimu. Jambo jengine, Imamu Shafi anasema suhbatul ustadh, kumlazimu ustadh. Hapa ndipo tunapokosea sie. Wewe mwanafunzi ukiwa hautozingatia suhbatul ustadh, kumlazimu ustadh, yani kumlazimu kivipi? Ni kwamba kila unaloambiwa ujue lipo kwenye maslahi yako wewe, hata kama utajitoa mishipa ya fahamu, unaweza ukaja ukagundua too late, na maji yakimwagika washangaa wenzako hao waenda juu, wewe ndio umefanya nini? Sababu gani? Umepuuza suhbatul ustadh. Jihadharini sana. Sisi tumepitia elimu hii, tuliwahi hata nikakaa mbele yenu hivi, ina maana na mimi niliwahi kuvaa fomu kama ya kwenu, au labda siku nitakuja nije nimevaa hivi, ila sitovaa shungi, nitavaa hii rangi, sio shungi. Tumeelewana? Ili mjue kwamba na sisi tuliwahi kufanya nini, kupitia. Sababu hii haitokuwa mara ya mwisho mimi kuja hapa, nitakuja hapa tena siku nyingine. Sasa itabidi siku hiyo nitakuja hapa, nije hapa nimevaa kama mlivyovaa. Nimepata habari na mkuu kwamba kuna part time teacher anakuja. Ni jambo la kawaida, part time anakuja kwa muda maalumu, na hizi special program inakuwa ni ngumu kumkatiza. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hao wanaokwenda kujoin course sio tatizo, nendeni mjoin, na zimebaki dakika chache tu tumalize. Pointi nyingine, alhars. Harsu ni nini? Utake care, be careful na kile unachosomeshwa wapi darasani, na maelekezo unavyopewa wakati wa kwenda kujaza mtihani wako. Maana kama hukufanya hivyo ni tatizo, ni tatizo, tena tatizo kubwa. Tumeelewana jamani eh? Pointi ya mwisho ni tulu zamani. Tulu zamani ni ipi? Kurefusha muda. Yaani wewe uwe ni mwanafunzi asubuhi, yani mchana, na uwe ni mwanafunzi usiku. Usije ukajifanya ni mwanafunzi asubuhi, usiku wake danguroni. Inasikitisha sana. Jana nilikuwa na mkuu wa shule moja kule Amani, amenieleza kwenye daladala, nimesikia shule yangu yatajwa. Nilivyokwenda kukaa naye twazungumzia hili swala, nimesikia shule yangu imetajwa kwamba shule yangu ina wasagaji kwenye daladala, kipindi sijui kama ni Zenji FM alivyonieleza. Shule yangu imetajwa na shule kadhaa, wakasema shule yangu kuna usagaji, wakasema shule yangu kuna vitendo vya ulawiti. Nimeshtuka sana. Halafu na wewe umenijia mimi, nimehisi kwamba itakuwa kweli, kumbe itakuwa kweli. Nikamweleza mimi sina habari hizo, nimekuja hapa, ni sahihi kuna mmomonyoko wa maadili ndani ya jamii ya wanafunzi, halipingiki. Lakini kwa shule yake siwezi nikasema kwamba ndiyo wapo, hapana. Ila watu wawili watatu, lau tungekuweko ukumbini, tallahi shahidi rabbi, tungekuweko ukumbini in the hall, Ningekurushieni video hivi muione ukutani au muione kwenye screen, wanafunzi waziniana darasani. Wallahi, wanafunzi waziniana darasani. Yule aliyewaona wamo ndani na wenzao, yule aliyewaona, mnaliona hili dude, akawapiga picha bila wao kujua, akarusha mitandaoni. Na mimi nikaketch moja ya video yenyewe. Pengine tungekuweka ukumbini nikakuonesheni, pengine mngemjua ni fulani. Kwa hiyo inasikitisha sana. Enzi zetu tulivyokuwa hatukuwa kama nyie. Tunakuombeni jishughulisheni na shule tu, usijishughulishe na jambo jingine. Tulu zaman, kuwa mwanafunzi usiku na kuwa mwanafunzi mchana. Usiwe na haraka ya maisha. Naomba kukoma hapa. Ikiwa kuna swali nalikaribisha. Ikiwa kuna swali nalikaribisha. Kama hakuna swali, ninaweza tu kuuliza swali moja tu kabla hatujasita. Nani aweza akarejea malengo matatu yale ya elimu? Nani aweza akayarejea malengo yale matatu ya elimu? Anapandishwa daladala. Nani atarejea malengo matatu ya elimu? Anapandishwa daladala. Wewe ustadh, jitose ustadh. Ustadh anajitosa. Jina lako nani? Naam? Amir Musa. Mimi Amir Musa namtolea zawadi ya kupanda daladala kabla hajajibu. Kwa nini? Ana self confidence. Ana self confidence. Maana mimi nilitarajia yule atakayejitosa hapa liwe ni jitu la miraba minne, jitu limeshiba, form 6 university kasoro mtihani. Uko darasa la ngapi ustadh? Subhanallah. Form 1 yeye ndo anajitokeza. Form 6 mpo. Ustadh, wewe panda daladala tu hata kama utafeli mtihani. Panda daladala ustadh. Attention please, attention please. Attention please. Naomba kidogo, naomba kidogo. You people, why are you making noise? Naomba kidogo. Jamani, mimi kama nilivyokuelezeni mwanafunzi mwenzenu, nimeondoka miaka 15 iliyopita. Miaka 12 mtawalio bila kutoka, nilikuwa down the university. Nimesoma dini, mimi ni mtu wa sekula. Ni mtu wa sekula, nimetoka kwa challenge niende nisome dini. Baada ya kusoma dini nikarudi sekula, nikaendeleza sekula yangu. Tuna tatizo, hatuna self confidence sisi ndani ya jamii yetu. Na moja ya malengo ya taasisi yetu Global Services High Court ni kukujenga ujiamini. Ndio maana ustadhi akanifurahisha pamoja na umbile lake, pamoja na umri wake, pamoja na kwamba ndio juzi ametoka primary anajitokeza. Ustadhi jibu. Aha, ustadhi anasema kuwa na subra, kutabiri na kurefusha muda. Okay, ustadhi amepata kutabiri. Kuwa na subra ni katika nini? Njia. Tumeelewana? Kurefusha muda ni katika njia za kutafuta elimu. Ama nilichokusudia ni nini? Ni malengo ya nini? Ya elimu. Kwa hiyo mimi nakushukuru ustadhi kwa juhudi ulizojitolea. Nitakuja hapa nitakuletea fomu kwa mkuu, tunakuzawadia, utasoma IT kwetu. Umenielewa? Tupo makao makuu yetu yapo Shangani, jirani na skuli ya Tume.
Ya tumekuja. Nitakuja hapa the next time, nitakuja na form, nitai drop down hapa kwa mwalimu mkuu ili tupate kucollaborate na wazee wako wajue utakuja kule, utakuja kwa nidhamu gani na nini, vitu kama hivyo. Utasoma IT kwetu free of charge. Insha Allahu Taala, naomba kukuacheni namalizia tena, nasema jina langu Al-Khidri Yusuf Seve, jina langu Al-Khidri Yusuf Seve, mwanafunzi mwenzenu, mwalimu wa zamani wa Laurent International School. Sasa hivi ni mjasiriamali mkufunzi, na manager wa Global Services High Court. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakutana tena for the next rendezvous.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu wakufunzi, mkufunzi wetu, ndugu wanafunzi, leo Allah katubarik kwa kutuletea mwalimu wetu huyu mkufunzi shekhe. Mimi nimeziona sifa nyingi anazo nzuri, na katuletea zawadi muhimu sana kwetu. Kazungumza njia za kupatia elimu, ndio kilichotuleta hapa. Kazungumza malengo ya elimu, ndio tunachokitafuta. Ndugu wanafunzi, na kuombeni sana, yachukueni, yakamateni vizuri kwa magego, msiyakamate kwa meno ya mbele, yakamateni vizuri. Ndugu mkufunzi wetu, tunakushukuru sana kwa kuja katika skuli yetu hii ukatoa nasaha nzuri nzito zenye mantiki kwa wanafunzi wetu. Allah akulipe ujira mkubwa kwa kazi hii uliyoifanya, akupe umri mrefu, busara, hekima na kila la kheri katika maisha yako inshallah. Baada ya hayo machache, nawashukuru sana na nakushukuru sana, karibu sana, asante.
Shukran.